Mahaba mahabati, malavidavi maloveli makuchkuch hotae, mahabati
Kuanzia leo usinijue. Utajua kinachonisumbua. Kwa nini nisijue sasa?
ni filamu bomba iliyosheheni mahaba ya kukata na shoka toka kwa mwongozaji Musa Banzi. Mahabati ni pigo takatifu lenye mahadhi ya Kihindi.
Hutaki kuelewa ninavyokupenda.
Mahabati ni full mahaba. Nenda kapate nakala yako sasa, iko madukani.
Donda ndugu, kuna wanaoamini pesa huambatana na shetani. Moyo wa ukarimu hubadilika na kuwa wa kikatili sababu ya pesa.
Kuanzia leo hatutaki kuona unataka msaada wote kutoka kwake. Haijawahi na haitatokea hata mara moja.
Donda Ndugu ni bonge la filamu toka kwa Mustafa Waziri West.
Saki! Saki! Unasemaje? Tupeleke hivi hospitali. Sikiliza, mimi nina uchungu. Una uchungu gani?
Donda Ndugu sasa ipo madukani, pata nakala yako halisi.
Oya mzee Ajabu vipi uko juu? Wewe mzee Ajabu wewe.
Wanakuja wenyewe hao.
Wewe nani kwambia utarusha ngazi?
Ah?
Rusha ngazi wewe.
Sitaki. Hey.
Rusha ngazi.
Kaa huko huko juu leo.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto unatafuta balaa wewe.
Hapo kwako hapo. Mzee.
Mimi kuliko natafuta nino njia wa nino tetere wangu huko.
Huku wapi mtetele huko juu huko wewe?
Wewe mtoto, wewe mtoto, wewe mtoto. Sasa mtafuta baba yako hapa, natafuta tetere wangu naambia wewe rusha ngazi.
Eh? Huko juu.
Mtoto rusha ngazi.
Tetele huku chini huku.
Wewe wanatafutia balaa mimi.
Hawa hapo wenyewe.
Nitakupa hela, rusha ngazi.
Sitaki.
Rusha ngazi.
Sitaki.
Wewe rusha ngazi.
Sitaki baba, sitaki.
Sasa unajua nitakupiga mimi.
Ah,
Mimi nikishuka hapa
kama unaweza shuka uje kunipiga mimi na kapa.
sawa, asante sana.
Hey.
Wacheka sio? Mimi nitakutafuta mimi wewe. Labda sishuke hapa chini.
Wapi kwanza? Mimi sikai hapa kwanza mwenzako.
Njoo rafiki yangu nitakupa hela. Njoo babu babu.
Sitaki, sitaki, sitaki.
Nitakupa pipi babu.
Sitaki.
Toka basi nitakupiga bastola sasa kwenda.
Basi bwana, sawa tu wewe.
Watu watafuta tetere wako leo unaleta mimi nadhani watapita tu kunisaidia mimi.
Poa. Sawa.
Hii balaa gani? Mama Lesi. Au nyoka ndio sisi nitasemaje jamani? Toba Mungu roho yangu. Hapa pale penye parefu.
Wewe. Hivi mzee Mange, hebu toka huko juu.
Ehe. Baba vipi juu huko?
Tetere baba.
Tetele huko juu.
Tetere na kine wangu tetere. Ah mama ngoja.
Aha, ngoja.
Toka huko juu.
Ngoja mama ngoja.
Wewe uangako unatutetea hapa mchana.
Tetele juu huko.
Hebu mzee toka kabisa.
Ngoja baba.
Toka huko juu.
Shuka mwenyewe. Nakwambia nitakufungua bucha sasa hivi, shuka mwenyewe.
Ushuka huko juu.
Baba shuka, shuka.
Uangako ndio kutuletea sisi hapa.
Muone.
Baba kama umetumwa baba hapa.
Mungu anahusika nini na uko juu?
Tetere mama ndio.
Shuka, shuka, sitaki kukuona wanga kuniletea katika nyumba yangu mimi sitaki. Ukae ukijua wewe mzee.
Nyumbani
Mzee mzima kwenye nyumba ya watu mchana. Nani anakuruhusu pande uko juu?
Yaani nimepanda kwa sababu kufuata.
Nakwambia toka huko juu.
Kweli nakwambia tetere ndio
Au nikupandie huko juu, ndio utanijua kwamba mimi nani eh? Baba, baba, unielewi?
eh? Nakuelewa mama.
Nakwambia shuka sasa.
Tetere mama mmemnunua
Tetele hadi usu, shuka baba, shuka.
gongo la mboto ndo kakimbia kaja hapa.
Uko juu, tetele ndo akakuja akikaa uko juu.
Ni kinda yani mama, ni kinda.
Baba shuka, mbona unanitania?
Na?
Shuka.
Niwekeni ngazi basi mama.
Akweke ngazi na ulipandaje uko juu?
Shika.
Nimepanda ngazi mtoto mshenzi ndo kaangusha hii.
Shika, shika, shika.
Hey, shuka hapa baba, shuka.
Shika.
Unatuletea utani na wangako mchana mchana uwe. Ha, tania kwa tania baba. Sio sisi.
Taratibu mwanangu.
Ushuke.
Haya shuka.
Shuka hapa, tunakusubiri.
Nikamatie huko huko eh?
Shuka.
Lete panga, lete panga.
Shuka hapa.
Sikimbii.
Haya shuka.
Panga aliachie kwanza.
Shuka.
Shuka, shuka nakwambia.
Na
Baba shuka.
Uwangako leo tunamaliza hapa hapa leo.
haya.
Eh.
Toba Mungu leo.
Ha.
Mungu msiri.
Mungu huyo aliyekupandisha kwa juu ndio huyo akushusha hapa.
Yote sababu ya nini ya tetere baba?
Haya tuhusu tetele sijui nini haya tuhusu, shuka.
Wewe umeona kuna tundu la tetele huko. Wewe babu mwanga ni wewe umetumwa wewe babu.
Huyu katumwa huyu. Ha. Shuka hapa tunakusubiri.
Eh?
Kila siku bundi anakuja kuja kwenye mlango wetu kumbe wewe ndio unaleta bundi wewe.
Eh. Hapo huyu mzee huyu.
Wewe babu wewe.
Naam.
Hey!
Leo umekwisha.
Baba.
Shuka baba, shuka.
Nakwambia kama ulikuwa unaenda buchani kununua nyama leo nyama wewe.
Nyama tunayo.
Hamna wasiwasi.
Nyama leo wewe.
Haya baba ngoja.
Haya.
Ngoja shuka vizuri kusudi nikate vizuri eh?
Wewe unanisikia sikia kwenye maredio na kwenye magazeti. Kuna watu makatili baba. Baba kuna watu makatili. Baba.
Wasikia baba?
Ehe.
Mimi
Ndio. Kaa chini.
nimefukuza tetere eh? Haya, haya nakaa.
Kaa chini. Kaa.
Ngoja nifunge shuka vizuri kwanza.
Haya funga.
Baba, baba, nakuheshimu.
Ngoja mwanangu nifunge shuka. So unaona mimi mtu mzima?
Kaa chini.
Nafunga shuka vizuri kusudi
Kaa chini. Hatutaki maneno baba. Utuambie huko nyuma umefuata nini? Sawa.
kwa sababu mimi mtu mzima nileteni shuka nini kinini stuli nikae.
Unaona hii?
Hamna stuli eh.
Stuli.
Msituni.
Hivyo mzee una heshima au unadharau?
Haya. Yaani mtu mzima anakaa chini yani baba.
Baba hatutaki maneno, eh.
Chini.
Tuambie baba huko juu ulifuata nini?
Tetere baba.
Tetele, huko kuna tundu.
Tetere wangu alikimbia kule kule Likinda afu akaja akatua juu pale.
Umemkuta sasa pale ulipokuwa unamwangalia eh?
Kufika pale na ngazi yule mtoto nataka kukamata nini tetere. Tetere niponyoka mtoto anachukua ngazi akimbia nayo.
Kwa sababu ya tabia zako chafu za wanga eh?
We babu we mwanga.
Mchana mchana.
We babu mwanga. Sawa. Sasa kama babu umetumwa, kama babu kazi gani?
Ngojeni niwaambie. Mimi nina kazi yangu sio hiyo. Sio ya mwanga ndio nataka niwaeleze sasa.
Tuambie kazi gani?
Hiyo kazi gani unaifanya wewe?
Sasa nataka niwaeleze. Weka panga mimi nakueleza mimi mtu mzima kwenda kimbia wapi? Weka panga baba.
Baba tafadhali baba.
Oh.
Baba nitakumaliza.
Mimi nataka nikuelezeni bwana, mimi nina haraka.
Baba samani umesikia?
Sasa mimi nina
Haya hilo.
Hilo hapo.
Unaona wasa baba. Mimi nilikuja paka hapa.
Ndio.
Unasikia bwana?
Sawa sawa.
Nasimama na wanuruhusu?
Simama, simama.
Ah, simama ongea sasa. Maana wewe mzee sasa tumekuheshimu vya kutosha sasa.
Simama, simama.
Sasa ndo tunakumaliza. Ongea tukumalize.
Hauna ilizi humu?
Sina baba. Sina. Wala nimwambia sipuruki na kazi yangu nitakwambia.
Tafadhali baba we. Kama ya mke wangu.
Sasa mimi pale nilipokuwa mko ndani nyinyi. Sasa mimi nikasikia nyinyi mnapiga story.
Ndio.
Mimi namtafuta njiwa wangu. Kwa sababu kule njiwa naye nitakumkamata, ikawa mimi nasikia story zenu. Mama alikuwa anakulegezea maana mimi habari ya Chabo wala thubutu. Hawezi. Wewe huwezi bwana. Alipanda viazi akachimba chimba chimba wala alimazi oba di pam parara pam pam parara. Jamaa nenda sokoni. Na bado naondoka.
Haya, hiyo safari ya wapi?
Naenda sokoni. Njoo njoo. Zungumza yale maneno yako
Sokoni kawaida yake ni kwenda wanawake, sio wanaume. Mme wangu, mbona unakuwa na hayo?
Maana mimi sina miguu.
Unayo, lakini kawaida ni wanawake ndio wanaenda sokoni.
Mnajua nyinyi wanawake mnatuzingua.
Tunakuzungua na nini?
Wewe tayari leo ndio umenitune pale pale, maana kama ni radio umepata sehemu ile ile Bomba FM ya Mbeya. Wewe mwanamke wewe bwana. Mimi siku zote nakutest, nikikupa shilingi 2000 ninakula vitu mimi hapa chakula cha shilingi 10,000 mpaka 15. Wewe unapata wapi? Usitaki?
Ah, sio nimecheka na kushangaa wewe.
Na mimi ndio maana nakushangaa wewe, nakwenda mwenyewe. Nikaone na mimi nikapewe vya shilingi 10,000 nje navyo.
Sio vizuri hivyo, na tabia hiyo sio mzuri, na hiyo ni ila mbaya ambayo uliokuwa nayo.
Na utaratibu wa kunigusa pua. Mimi utaratibu siupendi huu. Utaratibu wa kunigusa pua Mama Kiroba mimi siupendi.
Nimechukia leo. Kwa nini wewe uende sokoni wakati sokoni inabidi niende mimi eh?
Sasa nakwambia hivi, huendi sokoni.
Naomba unipe hela kapu niende sokoni bwana.
Wewe una mipango sokoni.
Sijapanga chochote, naomba unipe hela niende sokoni, ni unanichelewesha eh?
Unazo hela wewe?
Hela si unatoa wewe, kwani natoa mimi? Si unatoa wewe?
Mimi bwana, mimi nishakuelewa siku nyingi wewe mitego yako. Na wanawake wengine pia, wengine ambao mimi nawajua jua hapa mjini.
Hayo mawazo yako, ni mawazo yako mwenyewe, lakini wala tofauti.
2000 nikakuachia mke wangu, wewe unanipikia chakula cha shilingi 10,000 mpaka mimi najirambaramba hapa. Nyanya chungu.
Kwani shilingi ngapi hivyo vitu? Shilingi ngapi hivyo vitu?
Aha, ndio kumbe ndio janja yako.
Mimi nanunua nyama robo, robo shilingi ngapi?
Wewe huwezi kutengeneza roast kama lile kwa shilingi 2000. Ndani mna nyama, maini, mabiringanya, nyanya
Eh, kelele bwana, nipe hiyo hela mimi niondoke, unanichelewesha.
kelele mwenyewe. Mimi nimeshagundua.
Janja yangu kitu gani? Hebu mimi nipe kapu, nipe kapu. Naomba unipe hela niende sokoni, mimi unanichelewesha.
Mtu zako hapa.
Lakini mbona unakuwa na tabia mbaya hivyo jamani eh?
Na mimi nashangaa kwa nini ung'ang'anie kwenda sokoni leo, umepanga nini?
Mimi nashindwa kukuelewa, sikuelewi kabisa. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Leta kapu.
Ah, hebu niachie bwana. Hebu twende ndani kaangalia kama hujanibea hela zangu za mchezo.
Napanga nini? Nakwambia.
Nimeweka hela zangu huku ndani. Eh, twende. Ah, hamna, mbona unakataa? Hebu rudi wewe, rudi. Naomba hiyo kapu, nipe, nipe kapu.
Nakwambia wapi?
Nipe kapu nimekwambia.
Nakwambia wapi?
Nipe kapu. Kwani unakataza?
Nakataa.
Wewe umechukua hela yangu, umechukua hela yangu najua.
Unaniadhiri?
Umechukua hela zangu najua.
Nakwambia hivi unaniadhiri.
Sijakuadhiri, naomba. No.
Ah, kana wewe kapu. Mimi naenda hivi sokoni. Na leo nakwambia hivi. Leta.
Hamna lolote. Lakini kwa nini mbona unakuwa hivyo lakini? Eh?
Babu.
Kenda sokoni wanatia akili nyingi kweli kweli. Mimi naenda paka nimekosa Huyu mtoto afanya nini hapa? Anatafuta nini pale? Anapiga chabo. Mtoto wadogo namna hii hawa lazima watiwe adabu. Hii si kazi ya kufanya mtoto. Unachungulia nini?
Ya babu, babu.
Mpumbavu.
Unafanya nini babu?
Unachungulia nini? Unachungulia nini?
Sijachungulia babu, sijachungulia, sijachungulia.
Unachungulia nini? Unanizunguka? Wewe unanizunguka.
Sijachungulia babu.
Kizunguzungu.
Mimi nimechoka ndani mboga ipo lakini unga hakuna. Mimi nipike kitu gani sasa? Nipike nini?
Sikia sasa mama watu, injika chungu kwanza.
Alafu
Sasa nimeshakwambia uinjike chungu bwana, mwanamke mbishi.
sio mbishi bachali hivi jamani, kiasi hivi maisha ni maisha gani lakini?
Mama Chale.
Kila siku mimi nakwambia eti naenda kazi alafu narudi na mboga, mboga ndio hapa iko wapi?
Mama Chale walipanda kichwani.
Na kupanda kichwani kitu gani? Unaonaje? Unaonaje?
We, mdomo huo.
Ni kitu gani? Injika wewe. Mimi nafuatilia mboga.
Sasa mimi umenioa, nimekuoa.
Injika, mimi naenda kufuatilia unga.
Nimekuoa, umenioa. Mimi nitajua kupata unga wapi?
Yaani niinjike maji yachemke mpaka yakauke. Sifanyi hiyo biashara.
Lakini si nishakwambia injika chungu. Nishakwambia naenda mwendo wa traffic.
Mwenendo wa trafiki kitu gani?
Unainjika chungu, nikitoka nikirudi unga umepatikana.
Unaondoka hapa fununi masaa unataka wewe. Mimi sifanyi hizo biashara, nimechoka sasa hivi. Tukae wote hivi.
Sasa wewe ndo mtafutaji.
Sasa sikiliza nikwambie, ukitaka ichukue mboga tule basi. Mimi sio nishachoka.
Sasa mimi ndo naenda vinaenda kufuatilia masuala ya unga.
Wewe ndio unaondoka hivyo.
Sasa mke wangu, mbona hivyo? We mtoto mzuri, mtoto ulioumbika, sura kama kidakwa.
Hebu nipishe mie. Na nakwambia hivi, nakupa dakika 5 tu, nakwambia unataka uniletee unga hapo, umenielewa eh?
Sasa ndo utaki sasa kubembelezwa? Haina tatizo, si kwa sababu nakupenda nitafanya hivyo, lakini
Hey. Ndio nakwambia dakika 5 nakupa hapa, unarudi.
sawa, kwa kuwa umenielewa na mimi nafurahia.
Haya, fanya uondoke.
Kwa heri eh.
Sasa niinjike maji hapa yakauke, utanitambua.
Sasa ndio wafanye masuala ya kuinjika, kwa sababu trafiki uwaga upiga simu akiwa barabarani. Mama toto injika chungu, mboga inakuja.
Nimekwambia hivi, nainjika. Sasa ulaki maji hapa yakauke, utanitambua.
Sawa, fanya hivyo eh.
Wewe kunipiga namna hiyo mimi.
Haiwezekani.
Utanipigaje na
Mwanangu mtandike viboko kwa kuchungulia.
namtandika? Yeye achungulia nini?
Wewe unafanya nini?
Yeye anachungulia nini?
Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini hapa?
Mimi niko naziba.
Unaziba.
Naziba ndio.
Ndio masaa yote unachungulia, mimi nimekuona.
Naziba.
Nimekuona mzee.
Mwajua tulieni wewe mtoto.
Utanambia.
Tulia kwanza. Tulia.
Utanambia.
Nakwambia hivi.
Nimekuona.
Nakwambia niachie.
Nimekuona. Nimekuona.
Nakwambia niachie.
Nimekuona.
Tulia. Wacha unajua chupi yangu unanivua chupi.
Utanambia. Hakuna.
Mnanivua chupi.
Hakuna. Kwani umchape mwanangu?
Mnanivua chupi. Mnanivua chupi. Wacha. Basi mimi naondoka sasa.
Ah, uondoki hapo,
Uende wapi?
Mimi ndo usishike mtoto.
uondoki.
Ulikuwa unaziba tundu namna ile.
Sasa nizibe na namna gani? Nizibe na kichwa?
Na wewe unakula chabo.
Vile.
Hakuna kuziba kwa namna hiyo.
Nini?
Hivi.
Unataka kuziba na nini?
Ah, nataka wewe nizibe na kichwa.
Sasa si ndio maana yake wewe nimekuchapa bakora uko unakula chabo. Wewe ni mzee wa chabo.
Wewe ulikuwa chungulia nini? Wacha. Watu si.
Sijachungulia, sijachungulia. Sijachungulia.
Mwana alikuwa usishike tai, nakwambia usishike tai.
Nakushika, utaniambiaje?
Mimi wewe usijione,
Wewe unafanya nini? Unafanya nini?
Oh, mwenyewe ulikuwa unafanya nini hapa?
wewe ulikuwa chungulia nini?
Na wewe ulikuwa unafanya nini?
Huyu alikuwa anachungulia.
Sijachungulia.
Na wewe ulikuwa unachungulia.
Ngoja kwanza, wewe si ndio usiona huyu.
Ndio mwanangu.
Kwa tabia za watoto ambazo ni mbani, hii moja wapo.
Amefanyaje?
Oh, muongo, muongo.
Nikamkuta nikamchapa fimbo hii moja tu.
Alikuwa anafanyaje?
Sijakuchapa fimbo moja.
Oh, mimi baba nilikuwa nachungulia
Alikuwa anafanyaje?
Anapiga chabo.
Na wewe unachungulia.
kwani?
Mimi sikuchungulia ndani.
Hey. Haya, kikao gani huko?
Eh?
Eh?
Hapana kesi bwana. Sio mkutano bwana. Sikia bwana.
Nimeuliza watu wameweka wao. Kwa hiyo mnakupakia nje kwangu.
Ngoja nivae, ngoja kwanza nivae chupi, tusiende mbali. Sikia bwana. Mimi
Eleza mwenyewe ulichokuwa unafanya. Eleza ulichokuwa unafanya.
ananiuliza ule kule. Sikia bwana, usinitafishe. Wasikia bwana?
Eh.
Mimi mkuta mtoto ametoboa tundu, anachungulia. Anachungulia ndani.
Alikuwa afanya nini?
Anachungulia. Unasikia bwana? Sasa katika kuchungulia, mimi nikaona mtoto afanya tabia mbaya. Nikabidi mimi hii si kazi yako.
Na wewe ukaingia uchungulie.
Sikia bwana? Mimi ikabidi fanya nini?
Eh.
Mimi nikamchapa kiboko.
Wangu utanilipa.
Umesema mtoto alikuwa afanyaje?
Anakuchungulia ni ndani.
Na wewe ulikuwa unafanya nini?
Mwenyewe nachungulia mbona?
Ni mchape mtoto.
Mimi sasa nachungulia nikamchapa
Mtoto akakimbia kwenda kumfuata baba yake, sio akakimbia njia hii. Mimi nikaona kuna chunguliwa nini? Ili nizibe satundu. Nikaona vitu vingine vya ajabu. Wewe unamlisha ndizi binti huyu. Na binti naye anakulisha wewe. Sasa mimi ndo nikashangaa nikaona haya mapenzi ya njiwa.
Wewe mzee. Kwanza adabu yako ni ndogo.
Nitake radhi baba.
Jambo la kwanza umekuja subiri niongee mimi.
Nitake radhi, usiniambie sina adabu.
Subiri niongee mimi.
Hilo kweli.
Nakwambia nitake radhi.
Ngoja nikwambie ulivyo udogo adabu yako.
Usinione mimi mfupi vipi? Mimi pia nina varangati ile mbaya, mimi nina varangati.
Subiri, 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 subiri. Tafadhali usiwe mkali.
Nakuwa mkali, kwa nini uniambia sina adabu?
Umekuja kuvua nguo nje kwangu, hiyo inaonyesha kwamba ni mchawi.
Unga wangu kwanza.
Ngoja ngoja.
Swala lilofuata ni unga wangu.
Habari ya unga tumaliza kwanza kesi, alafu nakuja habari ya unga. Wewe ndo
Kabisa ni mchawi.
La pili, umepaka unga usoni.
na mwenzangu tulikuwa wawili.
Uchawi wa pili huo. Huyu kinyamkera wako ulikuwa unambeba huyu.
Tumeanguka na ungo hapa wawili.
Na wasiwasi, ana wasiwasi, kajiangalie mwili ndugu yangu.
Wawili, unaona sasa hiyo?
Kisa kubeba kinyamkera mzee huyu. Mchawi.
Kwa taarifa yako baba, mimi sio mchawi.
Eh. Wewe nani?
Mimi nilikuwa
Sehemu unafanyaje?
Ulikuwa nini?
ngoja nikwambie, nitakuwa taratibu.
Eh.
Mimi ukisikia master
Mata uwe wewe.
kwa taarifa yenu nilikuwa nakula tabo.
Na unga wangu utanilipa.
Mtume! Kuna nini? Mama!
Yaani utanilipa. Nakwambia pitia matawi ya juu hivyo mimi nitapita ya chini, lakini tutakumbana tu. Tutakumbana. Twende. Tutakumbana mzee Majuto.
Halo.
Nani?
Mama Kiroba.
Wizi!
Wewe.
Wizi huyo!
Utanikusanyia watu bwana, mimi mume amerudi.
Mlango gani wakati mko wawili hapo nje wazi nyinyi?
Wawili gani kisha bwana kisha ondoka bwana, ni yule jamaa.
Ni wazi.
Bwana yule jamaa bwana, kwani usikie sauti yangu?
Ah?
Usikie sauti yangu anafanya makusudi. Nakwambia unifanyie makusudi kwa nini?
Mlango. Mbona mko wengi hapo nje? Sitaki wizi.
Niko peke yangu, fungua bloody fool.
Mama!
Wewe fungua wewe. Mama Kiroba.
Eh!
Fungua chungulia kuna watu wawili hapa. Fungua. Haya mwingine wapi? Achungulia kwa. Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Haiwezekani! Haiwezekani mume wangu.
Wewe mpumbavu, sasa mimi nafukuzwa. Wewe baada kutetea wengi ndani wanifungia. Njoo hapa.
Mbona uko
Hilo ndio la kuuliza, njoo hapa tuulizane vizuri. Hilo ndio la kuuliza, mbona uko hivyo?
Mbona uko hivyo eh? Si ulienda sokoni? Sokoni ndio rudi na maunga namna hivyo? Eh?
Mimi pia najishangaa kwa nini niko hivi.
Lakini si nilikwambia wewe.
Sasa wewe mawazo yako wewe, mimi natoka wapi?
Ni kitu gani kilichokusababisha uende sokoni leo? Eh? Si unaona?
Sasa nakwambia hivi, kule sokoni unga ulikuwa hakuna.
Eh? Kiko wapi sasa hiyo kapu liko wapi na mboga ziko wapi?
Nakwambia tunakwenda mashine. Sikilize kwa makini. Tukaweza kugombania unga.
Jamani, na inakuwaje uende mashine wewe?
Sasa itakuwaje jamaa yule anataka kununua unga wote?
Eh?
Atukatule sina njaa?
Una tabia mbaya wewe, utakuja kufa wewe. Eh?
Sasa nife kwa unga au nife kwa lipi?
Utakuja kufa tabia zako mbaya na wivu. Una wivu wewe.
Nasema hivi, kama mimi nitakufa kwa hili la unga bwana, basi mimi jasiri kwa sababu natetea nini? Matumbo yetu.
Ujasiri gani? Ujasiri wa kwenda kumwagiwa unga na mimi, angalia mwanaume mzima.
Lakini
Una taa haya.
kwani mimi kipande hapa, naona kipande mwanaume kipande.
Una haya wewe, eh? Hivi wanaume wenzio walivyokuona kwa babani wamekuonaje?
Wajua mke wangu.
Eh? Unanitia aibu mimi hapa mtaani.
Usione siku ile mnipiga bombani na leo kama utanipiga tena.
Mimi sipendi bwana tabia zako hizo.
Zipi sasa?
Hizo ndio ambazo unazonifanyia. Angalia kwanza leo jinsi ulivyo. Hivi wewe ni mume wa mtu kweli wewe? Eh?
Sasa mume wa paka.
Wewe utakuja kufa na wivu wewe.
Ana kwambia mimi mume wa paka.
Na leo maji hakuna. Utaoga nini wewe leo? Eh?
Kwani ile chai iko wapi? Isipo chai na mchana wa uso, mchana wa uso.
Chai unaoga chai wewe. Chai kila siku leo.
Sasa kwani usichote maji?
Bombani maji hamna na humu ndani maji hamna. Na utafuta sehemu ya kwenda kulala.
Ehe, hapo hapo. Hii kesi mpya. Kwa nini hujachota maji? Ulikwenda wapi?
Sijachota maji, maji hayatoki bombani.
Ulikwenda wapi?
Na leo zamu yako kachote wewe maji.
Rudia tena, semaje?
Zamu yako kama ulivyoendelea sokoni na wewe zamu yako kachote na maji.
Wewe mama Kiroba, unanichukiza mimi leo?
Sikuchukiza na kueleza ukweli, tabia zako mbaya.
Unanichukiza?
Ukae ukijielewa. Mambo ya kung'ang'ania kwenda sokoni ndio haya. Haya, chukua ndoo ile pale, kachote hiyo chai yako uoge.
Mama Kiroba, tutazipiga hapa watu washangae hapa.
Tuzipige tu, chukua hiyo chai uoge tuone kama utakata.
Kachote maji.
Nani achote maji? Sichoti maji.
Chota maji.
Sichoti maji.
Unachota maji.
Sichoti.
Chota maji. Unachota maji.
Sichoti.
Unachota.
Sichoti.
Unachota.
Sichoti.
Unachota.
Mimi ndo nikumwagia unga. Kamwambia huyo mashine akuletee maji.
Maneno usirudie, unajua mimi nimesurubika sana, usirudie maneno.
Umesurubika kitu gani?
Unanikumbusha mimi.
Kiko wapi ulichokileta hapa? Mimi mbona sijaona hamna cha unga wala cha mchele.
Unajua mimi.
Bwana mpenzi, mbona hivyo?
Kwa nini hivyo nini sasa? Hebu fanya mambo kwanza kwanza.
Mbona una haraka mpenzi wangu?
Ah, hebu changamka kwanza.
Mi sikupi basi.
Unanipa hapa.
Sikupi mimi.
Sikiliza mpenzi wangu, mimi ujue I need you. Yaani mimi nimekuzimia.
Kwani mimi mwenyewe sijakuzimia?
Sasa mbona unarudi nyuma nyuma?
Lakini sikupi.
Unanipa. Sogea kwanza huku, sogea kwanza huku.
Sikupi. Hata nikisogea sikupi.
Unanipa.
Sikupi leo.
Kwa siku moja moja, kwa nini unakuwa mkali kwanza?
Kila siku tu mimi nakupa. Jana nimekupa na leo tena.
Nasema unanipa hizi.
Sikupi tena ona.
Unanipa.
Sikupi.
Unajua mpenzi wangu mimi wewe, kwanza ni bushu kwanza. Oh, I need you, I need you.
Lakini sikupi.
I need you.
Sikupi hata kidogo.
Unanipa hizi.
Sikupi kwa sababu gani ujue? Nimekupa mwanzo, nimekuonjesha tu kwa sababu hutaki kufanya kazi. Kila siku tu mimi, kwani jana hujachoka?
Na sijachoka. Unaona maneno yangu mmoja letee huku kwanza.
Na wewe kwa kung'ang'ania.
Ndio maana yake hiyo.
Basi chukua.
Haya. Ah.
Sio hivyo, taratibu basi.
Wewe mimi wewe kunichanganya mimi akili yangu kama mwenye kali mbwata.
Kweli?
Wewe.
Nakuchanganya nini? Chukua tena.
Nani lishe basi.
Utamaliza kwanza.
Ah.
Unapenda eh?
Wewe kama ukiachia utakuja kumaliza hivi.
Bora ziishe, kwani umetafuta wewe?
Na kumbe katafuta nani? Hivi unajua nini? Kwanza tulia kwanza.
Sasa unaenda wapi?
Tulia sasa. Ai. Ai ai ai. Ai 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 ai. Ai.
Masala.
Unasikia?
Washa. Hiki tunawasha sana.
Haya, kitu gani tena?
Masala mke wangu, masala. Unanifanya kama embe la masala.
Jamani.
Tayari tushafika baba. Mke wangu waifu.
Maba ujambo. Haya, pitaga huku ndani. Maanake vituko haviishi.
Lete.
Kila siku visa. Kila siku matatizo eh?
Natoba. Wewe pumzikia hapa kwanza. Ah. Diala. Baba asante mwanangu.
Haya, masala imekuwaje tena?
Masala.
Eh.
Ngoja kwanza mtoto aondoke maana aibu. Asante sana baba eh.
Haya baba, bye.
Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Karibu. Haya.
Ah, bye. Nenda basi baba mpaka usiku tunapozungumza si bye bye tu.
Nashukuru baba. Huyo mtu amekusaidia umeanza tena kumfukuza, inakuwaje tena?
Ah, sana naona aga sana kaka, saa nyingi aga kitu gani?
Eh? Eh? Sasa anakuaga jamani, amekusaidia huko alikutoa, mbona ukuja mwenyewe? Eh?
Ah, basi mke wangu. Yaani kama na si mtoto huyu sio kipofu singefika naona, lakini sana yawasha tu.
Ushakuwa kipofu sasa. Haya, niambie tena kuhusu hayo macho. Imekuwaje?
Tuanza maswali katu kwa maelezo bwana. Kwanza anza kunipa huduma kwanza.
Nikuhudumie kitu gani wakati
Macho yawasha bwana, sio hapa nakereketa macho.
Eh. Inama. Na sabuni, si ndio?
Ah, sasa sio na sabuni.
Kumbe pilipili inatokaje bila na sabuni?
Maji tu. Wewe mwanamke maji. Haya na sabuni. Taratibu utanondoa pua.
Eh. Kwani kitu gani lakini jamani? Mbona unakuwa hivi eh?
Tayari.
Kila siku visa wewe tu hapa mtaani.
Kwani mpaka kufanya na gazabu?
Na hasira ndio, yaani nashindwa hata kukuelewa. Kwa nini kila siku mambo ya ajabu eh?
Tukuja kunitoa pua basi. Mkosa nitoa watu wa nini pilipili hata kutoa pua.
Wasikutoa waliokuweka pilipili umo machoni mpaka jicho jekundu.
Sasa waelewa mimi pilipili nimewekwa vipi?
Naomba uniambie. Hiyo pilipili iliingiaje wakati wewe unapita au ilipeperuka ikaja hapo machoni au ulikuwa unakula maembe? Sielewi.
Ehe, hapo kwenye maembe watoto walikuwa wanakula maembe watoto wa shule. Wakaanza basi pale nani. Walikuwa wazungumza habari ya Tanzania, Tanzania go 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 go, nikatasi likaruka pap.
Kata sila nini sasa?
La masala, embe akabaki nalo kaja wa. Hapo hapo nakwambia mtoto hivyo vikakimbia.
Mimi nataka uniambie ukweli mume wangu. Unajua tetesi ninazozipata huko mtaani, yaani nashindwa hata kuelewa.
Tetesi gani?
Hivi tabia unaifanya ni wewe au mtu mwingine? Kwa nini inakuwa hivyo lakini eh?
Ipi?
Tabia ambayo naisikia yani siiamini mimi. Na maisha gani ambayo tunaishi hapa ndani?
Nashangaa.
Eh? Mbona vijitabia vibaya vibaya navipata kutokana na wewe?
Sasa mke wangu kama tabia mbaya afadhali usi itaje kwa sababu gani tufanye mimi na wewe tugombane, lakini kama tabia nzuri niambie sasa hivi mwenyewe
Na nitakwambia tu, na siwezi kuificha hiyo tabia yako mbaya hiyo.
hiyo nzuri, hiyo nzuri.
Ni mbaya.
Sasa usihitaji mbaya ukahitaji hapo mambo atakuwa si mazuri, mimi na wewe siku nyingi.
Muishi siku nyingi wakati una tabia hizo ambazo usizoziacha huko mtaani. Kwa nini usitulie eh? Ukakaa hapa nyumbani tukawa tunafanya shughuli tunasaidiana. Mimi ninafua, wewe unachukua nguo unaenda kuanika. Ndio raha ya kuishi hapa nyumbani eh?
Na mimi nashangaa.
Sasa kitu gani kinachokusababisha ukatue mapilipili kwa na watoto?
Si nilikuwa napita njiani sasa nitaambia jamani watoto pilipili tena kwenye mfuko.
Wewe umeshakuwa mtu mzima. Kwa nini tabia hizi hutaki kuziacha eh?
Mke wangu tafadhali kwanza nitakiradhi. Mimi kila siku jambo la kuniambia mtu mzima mtu mzima, afu tena ngoja watu wamejaa tele, mtu mzima wewe, mzee.
Nikutakia kitu gani? Kwani wewe mdogo?
Sitaki.
Si mtu mzima kabisa wewe.
Sasa naambia mtu mkubwa sio naambia mtu mzima, mzee sijui na nini na nini. Mzee na ndevu za ulimi.
Kwani wewe Ah, sawa. Kwa tabia zako ulizokuwa nazo ndio maana unakataa.
Zipi? Anaambia anaambia sasa potelea mbali anaambia.
Unazijua sana. Ah, sio vizuri.
Zipi anaambia sasa ni zipi nisijue.
Hiyo tabia ya Chabo niliyoiambiwa mimi ni ya wapi unaifanya wewe Chabo? Eh?
Kagusa kidonda. Umegusa kidonda mke wangu.
Nimekugusa kidonda mimi hapa?
Yaani katika raha zote
Sijakugusa hata kidogo. Kidonda gani cha kugusa wewe?
nakwambia katika raha zote za dunia. Yaani hapo wala sisemi yani. Wa Makonde mke wangu anakuambia hapo chacha.
Kitu gani hapo chacha kitu gani? Eh?
Sio chabo. Wewe umetaja nini?
Yaani mimi nashindwa kuelewa. Unajua nilikuwa siamini. Kumbe tabia unaifanya kweli hapa mtaani.
Halafu nakusifia sasa, macho yako sasa yalivyokaa.
Eh?
Mimi afadhali jicho moja ndio nilikuwa kali kwa chabo, lakini yako yote mawili yani double. Double chabo ungekuwa wewe. Hata mimi mwenyewe ningekuwa ananipiga chabo mkiwa mume wako nimelala.
Yaani nashindwa hata kukuelewa. Na sikuamini tena katika maisha yetu wewe. Eh?
Usiniamini lakini na mimi chabo siachi.
Ni mtu gani wewe ambaye tusielewana humu ndani? Eh?
Nakwambia hivi, usiniamini lakini mimi chabo siachi.
Hauachi hiyo tabia eh? Hauachi sio eh? Sasa utaiacha humu ndani. Endapo kama kweli unakaa na mimi humu ndani.
Bwana eh.
Utaiacha tu hapa ndani.
Oho, usinitishe bwana, kila mtu na starehe yake duniani.
Starehe gani hiyo mwenyewe starehe hiyo ya kwenda kuhangaika kwenye majumba ya watu.
Wewe starehe yako msosi, mimi starehe yangu chabo.
Sasa una faida gani katika hiyo chabo? Sasa unitolewa macho hayo wewe.
Baba wewe, hiyo pilipili walikuweka kidogo wewe. Wangekuweka kwenye pua au uone.
Wanaombea nitolee jicho, utaniona hivi na macho yangu daba linaangalia Chabo.
Ndiyo, sawa, asante.
Napiga hili nikichoka hili napiga hili.
Asante. Haya baba, asante. Tena tabia nzuri kweli hiyo.
Utadhani ndikataza Isuzu.
Na watoto utawafundisha si tabia gani hiyo tabia uliokuwa nayo? Na watoto nao watakuwa na tabia gani? Endapo mkubwa kama wewe uko na tabia kama hiyo, na watoto watafanyaje? Eh?
Hiyo Chabo.
Ndiyo. Tabia sio nzuri uiache mume wangu. Hivi huoni aibu hapa mtaani? Eh?
Bwana usinizingue bwana.
Nisikuzingue kitu gani? Nakwambia ukweli, ukweli unauma eh?
Wewe mpaka unipiga makelele Chabo Chabo mpaka watu wajue mtaani.
Ah, sio vizuri hivyo bwana.
Mtaa mzima wasikie bwana.
Na wewe. Sasa unaenda wapi?
Sinaenda kwenye bao.
Sasa kwa hiyo si ukae hapa tukae tusaidiane kazi lakini jamani eh?
Kufua pia mke wangu.
Kumbe kwani sio kazi? Nimechoka na mimi.
Ah, safari hiyo utakumekuwa tight sasa hiyo. Bwana
Kwa hiyo unaondoka hivyo?
eh.
Eh?
Chabo kama kazi.
Eh?
Au vipi? Chabo kama kazi mke wangu. Kama unataka kuingia kwenye chama poa tu.
Hani,
Ai, navyojisikia au mume wangu.
mi ndo nakwenda
Mume wangu mimi leo najisikia, mimi nasema naomba usiende kokote, kwanza unisaidie hizi kazi.
jamani, ndo kwanza ajira yenyewe ndo kwanza naanza.
Ndio hivi itabidi wapigie simu mume wangu, sababu mimi ninavyojisikia sijisikii vizuri.
East Africa Melodies wataniona mimi sifai.
Ndio hivyo mume wangu, wewe mpigie Hassan Sudi tu simu.
Kwa hiyo nataka nifanye kazi gani?
Unikunie nazi mume wangu na mchele.
Hii hadi mchele unakunywa.
Mchele unachambuliwa.
Kwa hiyo nitakuwa mchele. Yala. Hey. Oh.
Oya. Yaani leo ninavyojisikia, wewe acha.
Eh? Ni kweli kukaa nitaweza.
Hebu ngoja nikuwekee vizuri.
Sapu unanyoosha miguu kwa mbele.
Shika vunja nazi. Mikono yako ilegeze legeze, usikaze. Ukikaza na ukikaza nazi itakushika vibaya.
Nilegeze legeze mikono. Haya. Yavunjika vibaya.
Imevunjika vizuri. Na ivunja kabisa basi mume wangu. Mume wangu legeza legeza, unajua unapokuna nazi.
Wala usijali. Ah.
Basi mimi napumzika.
Wala usikonde. Hey.
Mbona unakaza?
Nilegeze.
Legeza.
Wala usijali.
Mbona unakaza shingo? Hiyo shingo ilegeze na mikono ilegeze. Kidole kimoja ukiweke hivi. Hebu jaribu kidogo nikuone. Alafu lakini mume wangu nisikize. Raha ya kukuna nazi, unapokuna nazi na kijinyimbo kijidogo kilaini laini. Kwa hiyo mimi napumzika, legeza mikono, kidole eka hivi.
Kilege.
Alafu mwagie nyimbo.
Ah. Hey. Mkuna mazi, mkunwa muona rahani nani? Muona la mkunaji, shaliti mikono ilege.
Lege.
Ah! Mtoto wa kiume ni si kama rimbwata, mtoto wa kiume nimeshikwa.
Mambo ya limbwata hamna siku hizi.
Mambo ya kitanga wanikumbusha wapi ujue?
Hamna limbwata.
Pale
Donge nini?
kuna kajihoteli kimoja kamgawa kadogo dogo, cappuccino.
Cappuccino.
Kuna misosi ya maana pale.
Sasa mume wangu umeshikwa na mtu anajua kushika, uongo? Sasa mambo ndio haya, na sio kama vipi vipi, lazima ujidai kwa mume wako.
Ah,
Watu kusaidiana, watu walimbwata, hamna mambo alimbwata.
nami nakuaminia mtoto wa kitanga.
Sasa ana wasiwasi gani mtoto wa Tanga?
Ah.
Sasa
Hey. Ah!
kuna nazi na nyimbo kidogo nakupa sasa hivi.
Na kuna lete na mchele nichague.
Kama nyinyi ndio mnotakiwa. Wakusaidia wanawake.
Inashangaa na mwingine wanashindwa kusaidia wake zao.
Watu wanasema limbwata limbwata, hakuna limbwata.
Si limbwata shoksi.
Sasa
Mwanaume umeshikwa.
na mwanamume kushikwa ndio inavyokuwa.
Achana nao mapoyoyo.
Haya. Mume wangu basi imba kijijimbo.
Nikumbushe, nimesahau.
Nikukumbushe.
Nikumbushe.
Rawa rawa goma la ingia mkongwe.
Yala.
Rawa rawa goma la ingia mkongwe na jamii.
Na hiyo niimbe huku nikiwa na kuna nazi na mikono ikirejea.
Na mwenyewe unalegea legea.
Yala.
Aimba. Rawa rawa goma la ingia mkongwe.
Lawa goma ingia mkongwe.
Rawa rawa goma la ingia mkongwe.
Lawa lawa goma ingia mkongwe naja.
Aya!
Mambo ya kibati.
Sasa huku nalegeza.
Lawa lawa mkongwe naingia mkongwe.
Ingia mkongwe.
Lawa lawa
Rawa rawa goma la ingia mkongwe naja.
mkongwe naja. Lete mchere wo. Si kama rimbwata shoks.
Mambo yenyewe si ndio haya. Mimi
Achana naye na tairegeza.
na ndio maana nakupenda mimi.
Swadakta, swadakta, wenye wivu wanatuchungulia, watajaza.
Wajinyonge utajaza. Mimi na wewe sasa usijali ya mtu yoyote.
Mimi na wewe damdam, wala usiwe na papara, tumependana.
Nimekupenda umenipenda, wakera sasa hapo hapo vilokushinda mwana, mbona usimwage?
Wala usiwe na shaka.
Unaimba hivi vilokushinda kuvila wewe si vitie ila kama ulisusa basi wenzio twala na chini tu hapa.
Paparara, paparara, kwani mimi nimesusa?
Huko unawaambia kama ulisusa basi wenzio twala, mimi na chini. Sasa mchele utambue vizuri nzuri. Usimwage basi. Mume wangu mbona hivyo tena?
Uzoefu hakuna.
Ni nino alafu mchicha utachambua.
Ya leo kali ya 2008 2009. Anakuweza huyo?
Amiana ni huyu mimi huyu kila siku akija namfunga goli zangu 3 4.
Ah bwana wewe.
Ananijua mimi huyo.
Mimi nimeona juzi unapotola chai hapa.
Ananifahamu huyo.
Kuoa na kuoa, Na kuoa kwa dume.
Mimi nioe mimi.
Subiri uone mambo hapo.
Kila siku na mambo mavi hapa.
Huo mavi kumtoa nani mavi?
Leta maneno hayo kwanza tuanze vitu hivyo.
Subiri sasa. Yaani hapa na kuchezesha mchezo unaitwa shupaza. Ushawahi kucheza shupaza?
Wewe ndo nitakuja kukomesha leo mchezo wa leo huu.
Subutu.
Babu mimi simunyika siku nakuja kuniona hapa.
Kidevu kako na kikombe bwana.
Lakini mimi namwaminia huyu.
Subiri sasa uone mambo hapa. Nani?
Muona maneno mwenyewe ananijua mimi namfunga kwa kata moja tu huyo.
Nishakwenda naye Temeke huyo kamfunga mtu magoli 6 alafu na ngumi zikafunga hapo hapo.
Temeke sasa subiri, nataka nikuonyeshe mchezo. Mwenyewe utaniambia kama mimi ndo nani.
Kwani wewe Temeke unafahamu wewe?
Subiri. Ngoja kwanza bwana, tatizo ni Temeke wapi? Hapa hapa.
Mimi mwenzako Temeke wananifahamu vizuri huko.
Subiri sasa tufanye, kwa sababu tunaenda na vitendo, sio tunaongea sana.
Aya, lete maneno sasa hayo.
Subiri sasa nitakuonyesha mchezo na wewe pale utaota nywele leo.
Wewe
Sasa mna mamada sasa.
Namwambia ukweli, wewe
Mambo ya upara fuatia nini tena hapa?
sisi watu wazima.
tunajisikia. Subiri sasa. Ngoja mwenyewe uone mambo hapo.
Alete maneno hayo.
Shika hizo hapo hizo.
Upara sio bure bwana huyu.
Tutaona. Wewe nani?
Profesa.
Huu pala wa kazi huu.
Subutu pala kazi kwa.
Wewe unaona mwenyewe pala.
Hakuna bwana nani profesa?
Profesa huyu.
Ananifahamu vizuri mimi huyo.
Profesa wewe utakuwa profesa unatembelea ndala profesa utakuwa wewe bwana.
Wewe unaona utani uache huo.
Sio utani, nakwambia ukweli.
Leo umegonga Ikulu.
Unakula matembele profesa gani? Ngoja sasa nikuonyeshe mambo hapo. Profesa ali matembele. Sijawahi kukuona hata siku moja unaingia buchani
Nitakukomesha sasa hivi hapa.
Bwana.
wewe.
Kwanza mwenyewe kwanza uone kama upala kama jiwe la kiyama.
Nenda zako bwana wewe. Jiwe lake liko wapi jiwe lake hapo?
Wajua upara namna hii wanasema uprofesa, lakini sasa upara
Huyu babu ananijua mimi mambo yangu lakini ananiponda kidogo alafu anachia twende kazi.
Sio anakuponda, anakwambia ukweli.
huyu bwana ndio upara utapeli. Hata mtu namna hii akichukua briefcase kama anateremka kwenye VX akikwambia mimi manager basi unakubali, au mimi profesa unakubali.
Sio upala. Mimi ndo profesa nzima dunia nzima mwana ananifahamu.
Sio profesa, profesa. Usiseme profesa, profesa na.
Kumbe komoni, upara komoni.
Unaonekana.
Wala unang'ana na hiyo sefu lako umeona?
Juzi nimekuona unatembea kwa mguu wewe profesa wapi?
Wapi?
Jangwani.
Sasa ukiona hivi mimi nilikuwa najaribu tu.
Unajaribu nini?
Kwa nini watu wanafanya mazoezi jangwani?
Profesa unajaribu?
Hakuna watu wanafanya mazoezi jangwani.
Acha maneno kwanza.
Tucheze karata kwanza nikuoe, alafu mambo mengine baadaye.
Bwana wewe mimi bwana ushenzi kama si upende hata kidogo, umeelewa?
Jamani.
Ushenzi kutoka wapi? Ushenzi kutoka wapi?
Oho.
Ushenzi wa nini?
Nani yule mwanaume ananioa?
Nakufunga kwenye karata, nakuoa kwenye karata.
Nani unamuoa?
Jamani.
Utulie mtoto, utulie.
Nitulie nini? Nataka nikuonyeshe jeuri.
Hebu tulia, hebu tutaka karata kaeni chini.
Mzee, mimi ninakuheshimu wewe hapa.
Ngoja, nasema hivi, maskani hii
Hata mimi namheshimu yeye huyo eh.
Mimi ninakuheshimu wewe tu hapa.
hatujago.
Ndio, hata mimi nakuheshimu wewe mzee.
Ningemfumua sasa hivi huyo.
Mfumue nani?
Kaa bana chini bwana.
Mfumue nani?
Mimi nitaondoa karata.
Kidevu katu la salenda bwana.
Samahani bwana.
Ndio nakwambia ukweli, utamfumua nani?
Mimi nitaondoa karata msema.
Vipi?
Unaona kutaka nao ujinga huko.
Nakuoa, anacheka kwa sababu kuoa wewe.
Nani muone? Nataka nao ujinga tu hapa.
Anacheka mimi nakuoa. Lazima nikuoe.
Baba zangu baba. Nafa.
Mimi mzee, mimi sio mtu wa hapa.
Vipi?
Mimi nikikasirika hapa nageuka ndimu hapa. Sasa hivi hapa.
Ngoja kwa sigeuke ndimu simu karibu.
Kwa hiyo anacheka kwa sababu nitamuoa.
Sasa kwani problemu ni naye unachekea kitu gani?
Sikiza nikwambie sasa. Mimi ninachocheka kitu kimoja tu. Watu wengine wanajifanya maprofesa nini lakini tuache kwanza maana kuna mapenzi ya njiwa. Unajua mapenzi ya njiwa? Kuna mapenzi ya njiwa sema haya mapenzi ya njiwa mume kumlisha mkewe mpara pampararara. Hiyo nyimbo mimi nilikusikia vile leo kama naweza kuona nini ndio kama kumbuka la.
Kama naye wewe unasema maneno kama hayo nani sasa?
Nani sasa huyo nani? Nani huyo?
Kuna jamaa kuna wapo wanaume bwana ndani mtu kakaa anamlisha mkewe.
Sema usifiche nani? Nani? Nani kati yetu hapa?
Nani?
Nani? Usimfiche sema. Kwa sababu sio vizuri kuwa kama njiwa Nani?
Nakwambia hivi, okay, sio nyinyi. Sio kwa baraza hii mko fresh nyinyi.
Sasa useme vizuri nani?
Je, mwambie.
Ndio maana wazungu wote wanakuambia no digging about kumgunda makaburini, kuwa mwazi.
Nakwambia ukapita hapo mitaani kwenye madirisha sikia tu mwanangu mimi sitaki. Mimi sitaki nakwambia mimi sitaki. Oh, nasikia, oh nipe, ngoja, nipe.
Nani sema?
Ukiwa mkweli ndio mtu wa ukweli moja kwa moja hapo.
Mwanamke sikupi, nipe, sikupi, nipe basi. Sikupi.
Nagonga ikulu huyo.
Chukua. Kwa hasira tu chukua.
Sema ukweli, sema.
Sasa mimi nasema kitu
Waambie tu.
Sasa unajua vipi?
gani?
Hiyo mijitu mingine mipumbavu.
Basi sasa hiyo ndogo hiyo ya kulishana chakula.
Wewe unamjua nani? Nini?
Ujue babu wewe mtu mzima sasa hivi.
Hiyo.
Ndio maana nataka kusema ukweli
Nakwambia hiyo ndogo. Jitu pande la mtu linakuna nazi na kidole kaacha kidole nakwambia.
Hiyo
Alafu naibishwa nyimbo kale kutoka Mombasa.
mbaya hiyo. Hiyo sasa hiyo mbaya hiyo.
Wapo.
Hiyo mbaya hiyo.
Nakwambia kuna nazo kwa ambishwa nini?
Wapo.
Rabara nini ile?
Ala.
Nyimbo nimesahau kidogo kama moja si rabara.
Babu mimi kama ukiniambia nakugia 20,000 sasa hivi nitajie tu.
Nakwambia hivi mimi natoka nipalaki sisemi hapa.
Sema sasa tutamjua vipi bwana, atazoea huyo.
Unajua vipi?
Sema.
Kusema ukweli, kuna wanaume wengine kweli wapo wanaokunishwa nazi. Au wamepigwa rimbwata.
Labda kina baadhi
Wapo watu.
Wapo.
wapo, lakini sio wote.
Wapo, lakini
Hata mimi sio.
Awewe hawezi wewe.
mimi yaweza kanifanyia hivyo. Lakini wanaume kama hao kweli wapo, lakini mimi aka na mwanamke akinifanyia hivyo siku hiyo hiyo nampa taraka.
Thubutu. Hawezi. Wewe huwezi bwana. Na kama kuna nazi watakuna nazi mpaka mwisho wa dunia.
Hawezi kufanya nini? Nani sasa? Nani anakuna nazi?
Sasa huo ndio udume bwege huo.
Sasa hapo uenda kwingine.
Nani? Kwa sababu
Huo ni kuna nazi.
Huo ndio ubwege huo.
Ata
anaonekana kabisa kama kweli alikuwa anakuna nazi.
tena mtu nakwambia na macho kalaza hakuna nazi.
Sasa huo ndio udume bwege huo.
Alafu mama kalala namna hii.
Yupo ina maana.
Wapi hapa?
Mseme tu.
Umumu.
Ngoja, mimi nahisi kama mnanifananisha sisi tupo mapacha kwa elimu.
Wapi? Mapacha wapo?
Kwani wewe umembwa wewe?
Kaka.
Wewe njoo hapa kwenye kikao tumalizie maneno hapa.
Unajua mtu ukimwambia ukweli lazima roho yake iume.
Jamani karata. Naambia hivi karata.
Leo hata imekuwa kama nondo pale.
Na wewe kaa chini kwanza nikuoe, tunaendelea.
Bwana tumekuja kukasirika kwa mambo haya haya.
Bado hayajaisha. Hamna kaa chini nikuoe.
Oh, wewe haya tu.
Wewe si mjanja Temeke, wewe si mjanja Temeke.
Ndio niulize kule.
Subiri nikuoe.
Wananijua mimi nani kule.
Wakujue nani nani bwana? Subiri nikuoe.
Piga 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 karata, piga karata.
Kwa sababu unajua ni watu wengine kuchanga na changa lakini.
Kwanza changa tena, kwanza changa tena kwanza. Changa tena.